Leta tu hali ya kutokuwa na utulivu, shule kufungwa na masuala mengine ambayo yanafaa kuwa yanaendelea katika sehemu yenye utulivu yakikosa kuendelea. Haya ni masuala ambayo yamekuwepo yakiwa yanahusisha zaidi wizi wa mifugo na masuala mengine kama haya. Viongozi kwenye maeneo hayo wamefanya juhudi wanavyoweza, kumekuwa na mazungumzo kutoka kwa hata mashirika ambayo sio ya serikali. Ni yapi ambayo zaidi labda yangefanywa, kwa sababu tumeona serikali ikilivalia njuga kikamilifu swala hili?
Asante sana. Unajua ni jambo la kusikitisha sana ya kwamba kama Wakenya ama serikali imeshindwa kudhibiti hali ya uhalifu pale West Pokot. Unashindwa kwamba hii ni nchi moja. Unajua hii si mara ya kwamba kwanza nchi kupatikana katika hali hii. Pale nyuma tulikuwa na Sabaot Land Defense, nadhani pale mwaka wa 2008 2009 serikali ikatuma pale forces ikaenda ikadhibiti sasa ile hali, na ile ilikuwa ni mbaya zaidi. Hii si mbaya ya West Pokot, ile ilikuwa ni mbaya zaidi. Tukokuwa pale na Mombasa Resistance Army, yes, na ikatuma pale tena wakaidhibiti sana.
Nyamarsi.
Sasa inakuwa ni jambo la kutoridhisha sana ya kwamba hapa tu West Pokot pale inajulikana hata bandits watu wajaenda hata shule wawezi kudhibitika. Haiwezekani, haiwezekani katika nchi. Inamaanisha tumefeli sana, serikali imefeli, kwa sababu ni jambo inafaa ichukuliwe na maanani sana, tuhakikisha kwamba tumeleta hali ya usalama, kwa sababu hii sasa imekuwa mbaya zaidi, kwa sababu ukijaribu kuangalia hata pale nyuma wanasema kwamba ni wanasiasa waliweza kuichangia, ni wanasiasa walikuwa wameipatia these bandits mkono. Pale nyuma ilikuwa imesemwa hivyo, na kwamba wanasiasa, tafadhali endeni mkae chini na watu wenyu na muweze kuongea na mkuwe na mazungumzo, na wakaketi chini na mazungumzo ikakufanywa na hali ikakuwa ni kwamba imeweza kurudi katika hali ya kawaida. Lakini unapata kwamba kuna pale wale, kuna wahalifu pale wenye wanapitia hii mambo ya mifugo, wanaiba, inaletwa hapa Nairobi na inaweza kuuzia watu. So unapata ni biashara moja kubwa sana yenye serikali lazima sasa ichukue hatua, hata si kwa wahalifu peke yao, ichukulie hatua hata viongozi wa eneo hilo, leo kutoka eneo hilo, hakikisha kwamba ni nini haifanyiki vyema, ni nini na ni which cartels are receiving these cows in Nairobi, kwa sababu hizi ng'ombe zikiibwa zinapelekwa wapi, inafanyiwa biashara na inafanyiwa biashara ikienda wapi? So nikisema kwamba serikali imeweza kufeli kuweza kuidhibiti, inamaanisha kwamba serikali na hata kupitia upande wa ujasusi inafaa wafanye ujasusi wajue kwamba hizi ng'ombe zikichukuliwa hapa zinapelekewa nani na ni nani hawa wanachangia hii uhalifu, kwa sababu hii uhalifu ndio iweze kuendelea. Inamaanisha kuna mahali penye ng'ombe inachukuliwa na inapelekwa, na kama hiyo ndio hali, mbona upande wa ujasusi iweze, mbona isifanye ujasusi ya kutosha na iweze kupatia serikali ujumbe wa kutosha juu ya kwamba tukiweza kukabiliana na hawa wahalifu tunawakabiliana nao, kwa sababu kumbuka tuko na athari kubwa sana pale West Pokot, kwa sababu mashule zimeweza kufungwa, watu wameweza kuhama makwao, hakuna ukulima inaendelea. Inamaanisha inakuwa ni jukumu tena kubwa sana kwa kiserikali ya kuhakikisha kwamba wale watu wameweza kuhama makwao, wale watu waendi shule, wale watu walimi, serikali imeweza kuwashughulikia. So nasema kwamba ni ulegevu katika upande wa serikali kuhakikisha kwamba hawa wahalifu wameendelea katika kiwango hichi, kwa kiwango ya kwamba tunaweza kuwahusisha hata kupoteza kwa maisha, though hatufai kusema na ihusiki na hata hatufai kuzungumza tuseme ya kwamba jenerali aweza kukufa kupitia au wahalifu waliweza kufanya kitu. Hiyo ni jambo moja tukiweza kusema it exposed us as a country ya kwamba kunaweza kuwa kuna wale watu wengine wenye wajaenda hata kwa shule ya training for the forces wanaweza kuwa na that particular confidence ya kuhakikisha kwamba they can even shoot an helicopter. Haiwezekani. So hii serikali inafai kuwa changamoto si kwa serikali, lakini vitengo pia wa kulinda usalama ya kwamba wale watu wanaweza kutumwa pale si walinda usalama wenye wameweza kwa sababu pale nyuma ilisema ya kwamba wale watu walikuwa wanatumwa pale kwenda ulinda usalama ni wale watu new recruits, hawakuwa na tuseme the necessary experience ya kuweza kukabiliana na those particular bandits, kwa sababu that's a valley na wawaza hawana that particular experience to deal with it. So serikali inafaa iketi chini kwa kitengo usalama iseme kwamba ni nani tunaweza tuma pale waweze kudhibiti hii hali, kwa sababu hii ni jambo hii mwaka haifai kuisha. Na kulingana hata serikali wakati walikuwa wanapiga katika siasa yao, rais alikuwa kwamba mimi nikichukua uongozi hii ni zile mambo nitaweza kukabiliana nayo kuhakikisha kwamba tumeleta usalama katika hizo eneo za West Pokot. So mimi nadhani inafai kuwa changamoto kwa kitengo ya kiusalama, na serikali pia waweze kuketi chini wajue ya kwamba wale watu wajaenda shule, wale watu Isipokuwa kutoenda shule, wameleta usalama, waleta kutokuwa na usalama katika hali ya juu, na ina affect serikali kwa sababu serikali inafaa itumie rasilimali yao kuhakikisha kwamba watoto wajaenda shule watafutiwe shule ya karibu, imehamisha watu wajaanza kulima. So mimi nadhani nikimalizia kwamba hii inafaa ikuwe changamoto ya kiserikali, na serikali isije ikaichukulia kwa jambo la kawaida, iweze kuchukuliwa kama jambo ya dharura na waweze kutumiwa pale walinda usalama vizuri, na tuweze kudhibiti ama kudhibiti hiyo hali na irudi sawa.
Edwin, maoni yako ni yapi kuhusiana na hali hii?
Asante Hadia. Najua suala hili ni suala ambalo lina mwingilio wa masuala mengine, na wakati ambapo tunaona watu wakiweza kuuawa katika masuala hii ya utovu wa usalama katika eneo la Kerio Valley, inaleta jinsi mwenzangu alivyosema, kumbukumbu ya Sabaot Land Defence Force, na polisi wa ndani waliweza kushindwa kudhibiti magenge yale ama majangili wale. Na maswala haya ya Kerio, unapata kwamba serikali inasita kuweza kutuma jeshi moja kwa moja, kwa maana kuna mashirika ya human rights ama wanaharakati ambao wataanza kusema kwamba serikali imetuma wanajeshi ambao wanatumia nguvu kupita kiasi, wanajisi wanawake na watoto ama wanaua watu kiholela. Na swala hili ambalo serikali inajaribu kupima ione ni jambo lipi la kufanya, lakini yabidi serikali itoe uamuzi, kwa maana sasa haitakuwa ina decisions za serikali hazitakuwa zina tuseme kama kulegezwa na mashirika ya kigeni wakichukua msimamo wakisema kwamba serikali inafanya hivi ama haifanyi vile, but ni serikali sasa kuweza kuamua kumaliza swala hili moja kwa moja, kwa maana majangili wale inaonekana kwamba sasa kitengo cha usalama ambacho chaweza kukabiliana nao moja kwa moja ama kikamilifu ni jeshi la Kenya. Na sasa Rais William Ruto ambaye ni amiri jeshi mkuu na pia mwenyekiti wa National Security Council, itabidi sasa ameweza kutuma jeshi kuweza kumaliza masuala ya banditry, kwa maana wakati ng'ombe zinaibwa, ng'ombe mingi zaidi zinaenda wapi? Na serikali haina uhaba wa ujasusi kuweza kujua pale ambapo ng'ombe hizi zinatoka na zinaelekea. Tumeona serikali imeweza kuwekeza katika masuala ya teknolojia ya kuweza kupambana na ujangili na uhalifu, na wakitumia mambo ya madrones kuweza kutoa satellite images ya kama kuna banditry inafanyika ama mambo ya cattle rustling inafanyika, serikali inaweza kupata images hizi moja kwa moja na kuweza kujua kwamba ng'ombe hizi zimetoka hapa na ndio hizi hadi kufikia sasa. Serikali ina uwezo wa kujua masuala hayo, na ikiwa yaweza kupata habari kama hii, then serikali iko na uwezo wa kuweza kumalizana na haya mambo ya cattle rustling na mambo ya banditry. Na ukitazama katika masuala ya ustaarabu, maeneo haya ya Kerio Valley wakaazi wamekataa kustaarabika, kwa maana hawataki ujenzi wa shule, hawataki ujenzi wa zahanati, hawataki ujenzi wa barabara. Na kulikuwa na mkutano ambao ulifanyika kati ya magavana na waziri wa uchukuzi na miundo msingi Bwana Kipchumba Murkomen ya kuweza kufungua maeneo haya katika masuala ya miundo msingi, barabara, zahanati, shule, ili ustaarabu uweze kuingia katika maeneo haya. Lakini unapata kwamba mtoto anazaliwa miaka 2 tayari ashajua kutumia bunduki, na unapata kwamba Hadia, ukitazama katika masuala ya border patrol, unapata kwamba utepetevu katika kuimarisha security katika border patrol inapata kwamba kuna uwezekano wa silaha kuweza kuingizwa katika taifa letu la Kenya na hawa majangili kuweza kupokea silaha hizo. Kwa maana swali ni kwamba ikiwa majangili hao wanaishi katika maeneo fiche ya Kerio Valley, ni vipi wanaweza kupata risasi, ni vipi wanaweza kupata bunduki? Inaleta suala la mwingilio wa kisiasa katika suala hili. Utapata kwamba local politicians huenda wanajua taarifa fulani ya kuweza unajua jinsi hawa watu hawa wanapata ufadhili ama kupata political gain katika masuala haya. Suala la siasa haliwezi kuepuka katika masuala ya utovu wa usalama katika eneo hilo, na ni wanasiasa wa kutoka eneo hilo ambao lazima waweze kutoa uamuzi ni vipi wanataka kuendeleza maeneo yale ama wanataka maeneo yale yaendelee kuwa na utovu wa usalama na kutokuimarika katika miundo msingi, watoto hawapati elimu, zahanati hakuna, masuala ya matibabu.
Ya kisasa haiwezi patikana kule. So unapata taifa wakati linapiga hatua katika maeneo mengine, maeneo haya ya Kerio Valley yanasalia nyuma, na hivi kwamba wale watoto ambao wanazaliwa katika maeneo yale wanakuwa hardcore criminals, kwa maana wamelelewa katika hali ya ujangili, wamekuwa ndani, wameendelea, bunduki, kumuua mtu mwenzake kwake si jambo zito. Yeye anaona kuua mtu mwingine hiyo ni kitu cha kawaida, so kwake yeye ni kawaida. Lakini sasa sisi ambao tunatazama swala hili katika misingi fulani, wapata kwamba tutaka civilization iweze kwenda katika maeneo yale, na civilization ikiingia maeneo haya yaweze kufunguliwa ili nyaya za umeme ziweze kupita shuleni, ziweze kupata umeme, tuwe na mabweni kule na shule za primary school na secondary school, pia kuwe na vyuo anuai ambavyo viweze kutoa mafunzo kwa wakazi ama vijana wa eneo hile ili waweze kucivilize pamoja na taifa kwa ujumla, ila tu wasikae kivyao na waone kwamba ukileta kule shule unaanza kuwakwaruza ama kuwakosea. Waone kwamba hii ndiyo njia ya kuweza kuwapatia njia mbadala ya kuweza kujikimu kimaisha, na isiwe tu ni mambo ya uhalifu ama banditry.
Kama alivyotaja Edwin, kuna baadhi ya masuala ambayo ni muhimu ya kuweza kufungua maeneo hayo, kuwepo kwa vituo vya elimu, hususan hata vituo vya elimu ya juu. Kuna mbinu ambazo zimekuwepo na upande wa serikali na vile vile mashirika mengine yasiyokuwa ya serikali kuweza kukuza kilimo katika maeneo haya ili kuwezesha wakazi kutegemea njia mbadala ya kupata kujitegemea kimaisha mbali na mifugo. Hizi harakati ambazo zingewekwa zingine ni zipi? Na tumeona kilimo ni kitu ambacho kimetumika, lakini kunapokuwa na utovu wa usalama bado inakuwa vigumu kuendelea kusalia kwenye mashamba yale na hata labda kupata mavuno ya kilimo ambacho mtu ameweka.
Unajua hawa watu si tunaweza kuwa tunawalaumu wao kutofanya mambo na ukulima, lakini ukijaribu kuangalia kindani, serikali inafaa ichukue hatua nyingine zenye si kama tuseme hata kama leo tuseme wanaanza kulima, au ni wale watu wamezoea kuiba ng'ombe na kwenda kuuza. So hii ndio harakati yao, hii ndio harakati yao, wanapata rasilimali yao kupitia hiyo hali. Lazima serikali itafute njia zingine, hata kama other organizations wataweza kukaa nao chini, waweza some sort of trainings, waseme ya kwamba tafadhalini, hii ndio umuhimu wa ukulima. Hata kama tunafanya biashara ya ng'ombe, wizi si vyema. Inafaa ikuwe na some sort of campaign of sensitization ama rehabilitation, watoke katika ile hali yao ya kawaida ya wizi ya mifugo na warudi katika hali ya kawaida ya kufanya ukulima. Na pia unajua mambo yote yanaletwa
Kumbuka sio wote wanaoishi kwenye maeneo yale wanafanya wizi wa mifugo, kwa sababu kuna baadhi ambao wao wamezoea tu kuishi kama wafugaji.
na nini ukweli
Kwa hivyo pia wao wanaweza kufanya kilimo mbali na kuwa ni wezi wa mifugo, lakini ni wafugaji wa kawaida.
Ndo, unajua sasa, unajua wakati kuna wizi wa mifugo na kuna hali ya uhalifu inakuwa ni hali ya juu. Hata wale watu wameishi pale wenye wafanye wizi wa mifugo, wakati wale watu wanakuja mifugo zao lazima watakimbia, watafanya ukulima. So ndio nasema ya kwamba lazima waonyeshe ya kwamba kuna umuhimu wa ukulima, na wale watu wanafanya biashara ya mifugo si lazima ikuwe ni katika hali ya uhalifu, ili wajue umuhimu wa ukulima na kufanya biashara ya mifugo ni kitu ya maana ya kuleta mapato. Kwa sababu wakati uhalifu inafanyika katika hali ya mifugo, wale watu wenye wako pale wanafanya ukulima, wakati wale watu wanakuja kutafuta ng'ombe zao lazima wakimbie, wakimbilie maisha yao, so hawatafanya ukulima. So lazima serikali iweze kuketi nao chini, iweze kuwazungumza nao wale wote wakiwa katika ujumla, ili wale watu wafanyi wizi waweze kuongea na wale, kwa sababu wale watu wanafanya wizi wa uhalifu, unasikia ni wale vijana barubaru, na there is a certain ego katika society ya kwamba sisi ng'ombe yetu ikichukuliwa sisi lazima tuwe tuchukuliwe. Unapata hata wazazi pale maybe wako ni wazee sana, hawezi fanya uhalifu, wanataka kuishi katika hali ya amani. So lazima kukuwe na uhamasisho fulani, serikali iweze ku launch a certain rehabilitation kind of a campaign, iende kae chini na community in terms of nyumba kumi, waseme kwamba hii ndio umuhimu ya ukulima, na hata kama tunafanya biashara ya mifugo, tafadhali wacha tuheshimiane katika jamii, tuweze kuishi katika amani. Ndio hata kama kesho kuna mtu yote anafanya kazi ya uhalifu, wale katika ile uhamasisho imeweza kufanya jamaa atasema kwamba tafadhali wewe ndio, tukikuja kusema katika tuseme sema ni Edwin ndiye alikuwa amefanya uhalifu. So wakiweza kujua umuhimu wa uhalifu na kuishi katika eneo moja kwa muda ama kwa nafasi fulani, inawapatia wao hata furaha ya kuhakikisha kwamba Hatutaki uhalifu kati yetu. So kama ni mimi ndio mhalifu na niko katikati yao, kama wanataka mhalifu wanaweza kunikujia waseme, waambie serikali ya kwamba ni Augustine alikuwa aliiba ng'ombe jana, tafadhali mweze kuwachukua. Lakini wakati inakuwa ni kama kitu, there is an ego in the society ama katika community, kwa sababu wale watu jinsi wanavyofanya ni ya kwamba wengine hata wafanye kwa kupenda kwao. Vijana wametoka wameenda, wewe huwezi baki, wewe lazima uende na wao. Vijana wakitoka wanaenda, wewe huwezi baki, wewe lazima uende na, ukibaki watakuja wakuja wakabiliana na wewe. So kwa nini tusifanye uhamasisho wa kwamba tujue umuhimu ya kufanya ukulima, kwa sababu ukulima ni kitu ya maana sana, inaweza wabadilisha wale watu wajue umuhimu wa kukaa pamoja, kwa sababu wakati wanafanya ukulima right now wanakuwa like they are nomadic people, wanakimbia, hawana mahali pamoja pa kukaa, kwa sababu ile mambo ya wakati uhalifu imefanyika watu wanakimbilia maisha yao. So wakionyesha umuhimu wa ukulima wanaweza kujua, though inakuwa ni ngumu sana kuweza kuweka wale watu wakiwa katika eneo moja. Ni ngumu, ni kama kujaribu kuweka Masai wenye wanaenda Tanzania na wanarudi Kenya, inakuwa ni ngumu sana. So mimi nadhani kama tunaweza kufanya uhamasisho wale katika wale wanaishi katika hiyo jamii waweze kujua umuhimu wa ukulima na waweze kujua umuhimu wa kuishi na ujirani, inaweza kuwa ni ujirani mwema sana kuhakikisha kwamba hata wale vijana wanaweza kufanya uhalifu na wako katikati yao wameweza kuzungumziwa na wamejua umuhimu na waweza kupitisha the same same information to other communities. So, ama wale vijana wao wajue kwamba si lazima tukue tukikimbizana usiku na mchana. Kuna maisha zaidi ya biashara ya ng'ombe, kuna maisha zaidi ya biashara ya kukimbia kimbia, na tusipofanya hivyo inakuwa ni ngumu. Hata serikali ikiweka barabara ndio watakuwa wanatumia barabara vizuri kuweza kupitisha ng'ombe kwenda. So kama eneo fulani iko na shida, inamaanisha kuna watu fulani wenye wanaweza kuna there are certain specific people wenye wameshikilia hiyo nguzo. Na mimi huko siwezi kusema kwamba si kila mtu ni mhalifu, hapana. Lakini kumbuka pale ikifanywa katika mambo na vijana ndio wanaweza kuifanya. Kama kijana huwezi kubaki nyuma, wale watu watakuja kuwa sana kwamba wewe you are a coward, why are you remaining behind? So lazima kuwe na uhamasisho fulani, watu waweze kujua umuhimu, hata si umuhimu wa kulima peke yake, umuhimu wa kuishi pamoja kwa amani na kufanya biashara kwa njia inayofaa.
Edwin, maoni yako ni yapi kuhusiana na njia mbadala za kuweza kuwaondoa katika kutegemea mifugo kama njia ya kujikimu kimaisha na pia labda njia ya kusitisha visa ambavyo vinaonekana?
Nakubaliana kikamilifu na swala la kuweza kuleta maswala ya kilimo katika maeneo yale, ndiposa kuwe na njia mbadala za kuweza kujikimu kimaisha, isiwe tu ni pastoralism peke yake, bali pia waweza kujihusisha na maswala ya kilimo, kilimo biashara, waweze kupata fedha, na vile vile serikali ianze mchakato wa uhamasisho ya ustaarabu katika maeneo yale. County governments pamoja na serikali kuu ziweze kushirikiana katika maswala ya kuleta mambo ya afya, iwe ni mambo ya elimu, na wizara ya elimu vile vile na wizara ya usalama ziweze kushirikiana katika kuweka miundo msingi, na vile vile wizara ya fedha iweze kutenga mgao ambao utawezesha kustawisha maeneo yale. Na vile vile utakumbuka kwamba tuna development fund za rural areas, na zile mgao ambazo zinapewa wawakilishi wa wadi waweze kuzitumia katika masuala ya kuweka maeneo haya yawe wazi kwa mambo ya ushirikiano na utangamano. Na mwisho ni kwamba serikali kuu iweze kutoa amri ya kuweza kuleta jeshi, kama ni jeshi linaweza kwenda kule na kuweza kumalizana na masuala haya ya uhalifu, itakuwa inasaidia katika kuwezesha maeneo haya. Lakini cha msingi ni kwamba maeneo haya